Aya Chama.
Bwana, hiyo remix.
Twende Chama. Hey, famasiala nini?
Remix.
Dunia mzima sasa hivi anazungumziwa Chama. Dunia mzima. Mchezaji mzuri hawezi kucheza kombe la luza wewe. Wewe ulisikia wapi? Wewe kuweza. Yaani pale ile safu ya mbele sasa hivi. Huku unamtupa Pacome, huku unamtupa Chama, Azizi, Maxi Nzengeli, pale mbele akuja kusimama Kamwe. Na magoli 200 tunapata msimu huu. Kamwe anasimama pale mbele.
Bwana, hatimaye hayawi hayawi ya
Famasiala nini? Yamekuwa ewa. Aya Chama. Twende Chama.
bwana, hadi na leo keki mmekula.
Twende Chama. Hey, keki bado zipo nyingi tu mzee, hata ukitaka wewe unapata keki. Keki zipo kibao sana. Tunashukuru uongozi na tunashukuru pia ambao wametengeneza hizi keki. Keki ni tamu vibaya mno. Yaani pambe, unajua pambe. Sema pambe. Famasiala.
Lakini kuna watu wanasema hiki ambacho mnakifanya kama ushamba.
Kwa wao ndio ushamba, si kwetu fresh tu. Yaani wao ndio tunaona ushamba kwa sababu bado roho zinanyongolokota, bado wanaumia, bado wana maumivu toka jana wanapoputika hawaeleweki. Mara mtambulishe huyu, mara mtangaze huyu. Kama kweli hawajaumia watoe thank you.
Eh?
Kama hawajaumia watoe thank you. Famasiala ni watu mtaki, sijui nini nini. Msiwataka wala akina Saido, wala akina Inonga ndo wamkopa hawataki.
Amesema
Watoe thank you kama walikuwa hawamtaki Chama. Clatous sasa hivi inaitwa Ali Clatous Chota Chama.
kwa hiyo ukiwa na maana
Clatous Chota Chama. Bado sana na bado hawajasema. Mwamba Lusaka. Aya Chama. Twende Chama. Mwaka huu nakwambia hakika benchi tu magoli 200 tunapata. Yaani hapo kwenye ngao tushapasua goli 3, Chama ndo tunamuona anapasha pale. Anaingia yeye. Wakitoka kipindi cha pili hawaleti timu, wananyosha moja kwa moja wanaenda kwa Mangungu.
kufanya nini?
Sawa, watajua wao. Sasa hivi wanasajili hawamshirikishi Mangungu. Ila ligi ikishaanza kufika katikati utasikia oh Mangungu, oh sijui nini. Sasa hivi hawamshirikishi, wako kimya, hawamshirikishi Mangungu. Elewa? Ila sasa ligi ikishafika mechi ya 7 ya 8 ndio utasikia oh Mangungu, oh katuletea sijui yule mchezaji mfupi, sisi tulijua yule mchezaji kumbe okota okota sijui nini. Mbona washaanza kuleta wachezaji wafupi? Wao ndio wachezaji wa loser, wafupi wanakuwa hata nywele hawana. Ndio wale walioleta wao. Okota okota FC sasa hivi wanaitwa. Yaani mchezaji ili mradi tu ukishaonekana tu kwamba wewe unapigana na hata moja, wanakusajili.
Lakini wao wanasema kwamba muda wa Chama kutumikia timu yao umeisha.
Waongo, mimi nakwambia waongo, waongo, waongo na bado hawajasema. Waongo, hii kitu bado inawauma. Mimi nakwambia bado inawauma.
Wanasema kama ungekuwa na mhitaji angebaki.
Kama liko subiri, subiri. Kama kweli muda wao wanasema muda kwamba ulikuwa bado umeisha, mbona walikuwa hawajampa thank you?
Umefika tamati, na kama ungekuwa na mhitaji angebaki.
Mbona walikuwa hawajampa thank you?
Wanasubiri subiri.
Wanasubiri nini? Aya Chama, twende Chama, twende Chama, twende Chama.
Bwana, hiyo remix mwanangu.
Na keki zipo.
Eh?
Aya Chama. Jamani, hey, huyu ndo mwamba wa Lusaka alikuwa anamtaka sisi.
Bwana,
Unajua Yanga wajanja sana. Yaani mimi siku zote nilikuwa sijui, kumbe alikuwa anasubiria 1 mkato 7. Unaona? Yaani miaka yote nilikuwa nahangaika. Kodi ilikuwa bado tunaitafuta kodi. Saa 1 tarehe 1 mwezi wa 7. Famasiala nini?
kodi ndio imekaa hivyo.
Tukapokea bonye ya kiti kwanza cha mfalme pale. Kwanza tuanza kuwatingisha kwanza kwa nani yule Kibu ule. Mechi 200 goli 1. Tukatingisha kule. Wakaingia Kikenge, wakampa mahela yote Kibu. Kaambia nyinyi tulieni, nyinyi kodi hamjaelewa hii. Hatimaye ameingia kwenye 18. Yaani wameingia wazima wazima. Ugwe. Hii ndio Yanga tunayotaka. Mimi nakuhakikishia wananchi wakiendelea kulipia kadi zao na wakiendelea kujisajili. Yaani wajisajili kwa wakati na tulipie kadi kwa wakati. Si umeona tunafanya haya? Asi makubwa, kuna makubwa mengine zaidi yanakuja. Mimi nakwambia. Tuendelee kulipia kadi zetu.
Ya wewe Ali friji lako aligandishi kaka.
Makubwa zaidi yanakuja, mimi nakwambia. Wewe umeona sasa hivi wale tu kumtangaza Chama tu sasa hivi watu washaanza kuzeeka. Yaani mpaka kesho kutwa watu wanafanana kama alivyosema Ally Kamwe. Yaani ligi ikianza mashabiki wa Simba wote wanafanana na Mangungu na wao watakuwa wameshazeeka.
Lakini nao wanafanya usajili.
Wewe jana unaambiwa muda wote kama amelamba ndimu, hata ukiwasalimia waitikii. Yaani jana hata kila ukisalimia mashabiki wa Simba waitikii. Kama amelamba ndimu unaambiwa kama ameng'oa jino muda wote hivi. Nini?
Vyuma unaviona lakini vya Msimbazi baba.
Tatu sichota Chama. Sasa vile si vyuma vya kavu. Ile chuma cha kavu mzee. Wewe mchezaji mfupi kama chupa.
Simba sasa hivi wanatambulisha vyuma.
Tumemchukua Mwamba wa Lusaka. Mwamba wa Lusaka. Triple C Mwamba wa Lusaka.
Ali, nataka nikuulize kitu.
Yeah.
Katika pitapita zangu watu wengi nimekutana nao wanasema kwamba Chama kaja Yanga kweli. Hawakatai.
Ndio.
Lakini wakiangalia kikosi cha Mwalimu Gamondi, Chama pale hawamuoni akiingia. Wewe niambie sasa anatoka nani?
Chama achana na kutoka nani, achana na anza nani. Mambo ya kucheza atakuja kujua Gamondi. Sisi tumechofanya kwanza kuwakomoa. Yaani sisi tumewakomoa, tumepiga pale pale kwenye unafuu.
Kwa hiyo mtaka kujua macheze au atucheze?
Yaani hao mambo anajua Gamondi. Ushaelewa? Mimi siwezi kuongea, sijui atatoka nani, sijui ataanza nani. Kwani Mkude alisemaje?
Mkude alisemaje alivyokuja Mkude?
Lakini kweli
Oh, Mkude kaishiwa, oh Mkude sijui kazeka. Kaja kucheza mechi mbili kubwa. Na huyo Mkude ambaye anasema amezeka, kwao hakuna mechi kubwa ambayo Mkude ametokea sabu. Zote alikuwa anaanza, hakuna dabi ambayo Mkude amekosa kwa kipindi huko kwao. Unaelewa? Hakuna mechi za klabu bingwa ambazo Mkude alikuwa anakosa. Umeelewa? Na amekuja kwetu ameonyeshea, yani amepiga, amecheza mechi kubwa na Mamelodi. Defriza amekaa pale katikati. Mamelodi ulimi kama socks ya refa. Hata goli la offside hajapata. Mechi mbili zote. Alafu unakuja kwa Mkude wewe. Oya Chama. Twende Chama. Twende Chama.
Ali
Chama jamaa, ba Chama baba. Chama baba. Chama baba. Chama baba. Chama, Chama, Chama. Unaambiwa Baraka Mpenja anasema ligi ianze hata kesho. Baraka Mpenja anasema ligi ianze kesho.
Ali nataka kufahamu kutoka kwako baba.
Chama baba, Chama baba, Chama baba, Chama baba, Chama baba, Chama baba, baba. Mwamba anakuambia ligi ianze kesho.
Nataka kufahamu kutoka kwako.
Aya Chama.
Hii taarifa ya Chama ulikuwa unaijua kabla au ulishtukizwa kabla tusiongee?
Aya Chama. Mimi sio mnafiki bwana, mimi nilikuwa sijui. Sema ukweli mimi nilikuwa sijui chochote.
Hem, niambie ulivyoamka ukakutana na
Mimi nipo, mimi ni shabiki tu, sio kiongozi, nilikuwa sijui chochote.
taarifa hiyo.
Nilivyoamka tu kwanza ile kwanza, unajua ile mashati 1200 baba kugombana daladala, kwenye daladala ndo story kawa hiyo tu. Bwana ile daladala tulikuwa tunapanda gerezani sijui Buza, redio ikazimwa. Kumbe naye dereva ndo wale wale wa maumivu. Nyinyi mnasema huyu mzee muda wake ulishaisha. Kwa nini mnazima? Na niko ni bado mpaka leo mnamzungumzia yeye. Si mpe thank you. Kwa hiyo hii habari imekuwa ni top dunia mzima. Yaani sasa hivi wewe unataka afanye jana walichokifanya. Baada ya kumtambulisha tu Mwamba, wakaposti magoli yake. Haya Chama. Twende Chama. Twende. Wewe umekula keki?
Nimekula kaka.
Chama. Oh, njoo, njoo. Haya kata ule. Zipo nyingi 17.
Hii keki kwa ajili ya Clatous Chota Chama.
Haya kuleni. Haya Chama. Kula keki, kula keki, kula keki. Haya Chama. Kuleni keki, keki ya Chama kula.
Keki ya wananchi.
Haya Chama.
Wananchi, mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni mashabiki wa Yanga ambao wanakula keki ya Clatous Chota Chama.
Twende Chama. Twende Chama. Chama Chama. Chama Chama. Twende Chama. Chama Chama. Chama baba. Chama baba. Kama namuona Baraka Mpenja. Chama baba. Chama baba. Chama baba. Na kuhakikishia kipindi cha pili wakitoka hivi moja kwa moja wanaenda kwa Mangungu. Kwenye ngao.
Wakiwa wanatoka
Kwenye ngao wakitoka moja kwa moja wanaenda kwa Mangungu. Chama una Pacome, una Azizi. Mbele anasimama Mpumelelo.
nani huyo?
Mpumelelo.
Nani huyo?
Mpumelelo. Unamjua Mpumelelo Dube?
Hapana kaka.
Prince Mpumelelo unamjua wewe? Twende Chama. Bila hata ucheze lazima ushinde. Twende Chama. Haya Chama. Twende Chama.
Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, mashabiki hao Yanga wakiwa wanapata keki ambayo imeandaliwa.
Ndio sisi hapa wananchi. Bwana tumemchukua bwana. Tumemchukua. Tumemchukua bwana. Tumemchukua. Tumemchukua. Tumembeba. Tumembeba. Oh, nijua amezeeka nini? Mpeni thank you. Tumemchukua bwana. Tumemchukua. Mwamba. Mwamba.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Clatous Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.